Sasa Mama Rachel, nataka ukae hapo kwenye kiti ili tufundishane. Utakapokuwa umeelewa, utatoka urudi katika shughuli zako, kwa sababu tunataka tukusomee maandiko ili na wewe uweze kuelewa maandiko yanasema kitu gani.
Kaa tu, kaa tu. Toa hiyo nini.
Kwanza majina, kuna majina matukufu ambayo majina hayo aliyatoa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kuyatoa yakafunguka kwa masikio ya wapokezi, ikawa nao wakapeana majina hayo. Mfano, mpe maiki msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Mwanzo, Mwanzo 15 mstari wake wa 11, twende.
Mwanzo 15 mstari wa 11 inasema,
Inasemaje?
hata tai
Hii ni Mwanzo ngapi mwalimu unasoma?
Mwanzo 15:11,
Hebu rudi 6:11.
Mwanzo 6 6 6, Mwanzo 6:11 inasema hivi:
11 inasemaje? Inasemaje?
dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Bado hujafika penye nataka.
6:11 Mwanzo
6:11. Sasa nisomee 17:3 Mwanzo hiyo hiyo.
17:3 Mwanzo 17:3 Mwanzo inasema hivi: Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Inasemaje? Twende. Abrahamu Huyu Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya wewe nawe, agano langu nimefanya nawe, wewe nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Mungu akamwambia mimi agano langu Mungu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Utafanyeje? Bali Mpe maiki mama yetu. Kumbe kuna majina mengine Mungu hayapendi. Alipozaliwa mwana wa Azari au Tera katika Biblia, Ibrahimu alikuwa akampa jina Abrahamu, lakini Mungu akabadilisha akamuita Ibrahimu na mdomo wake mwenyewe kwamba jina lako hutaitwa tena Abrahamu, bali Ibrahimu litakuwa jina lako, ikiwa na maana Abrahamu mbele ya Mwenyezi Mungu kalitoa, kabakisha Ibrahimu. Nikuulize swali, ukisikia mtu anaitwa Ibrahimu ni Muislamu au ni Mkristo?
Muislamu.
Na ukisikia mtu anaitwa Abrahamu ni Mkristo ama Muislamu?
Kristo.
Ni Mkristo. Kwa hivyo Mungu alifutilia mbali jina la Abrahamu akalikubali Ibrahimu ambalo Waislamu wanaita nalo watoto wao. Ni kweli ni uongo?
Hiyo hata nilisikia jana mkipandisha mtu hapa hiyo.
Sasa kumbe tulimpa kwa sababu Mungu anaridhia jina Ibrahimu ni jina safi, Abrahamu ni jina chafu. Mpe ni kuonyeshe nyingine, nisaidie 16:11 hapo hapo Mwanzo
16:11 Mwanzo 16:11 inasema hivi mwalimu, malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba.
inasemaje? Twende. Malaika wa Mungu tazama, Huyu ni Hajiri. Baada ya kuingiliwa na Ibrahimu akawa mimba. Sara akaona wivu, kawaida ya wanawake, akamfukuza Hajiri. Wakati Hajiri anatoroka, Mungu akamshushia malaika akamuuliza, wewe Hajiri unatoka wapi na unaenda wapi? Twende mwalimu.
Utamzaa mwana wa kiume,
Akamwambia malaika, tazama wewe Hajiri una mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, utafanyaje?
nawe utamwita jina lake Ismaili.
Mpe maiki. Tunapata jina tena la pili linatoka kwenye kitabu linajiita Ishmaeli, si kweli? Ushawahi Mkristo anaitwa Ishmaeli? Hakuna. Ikiwa na maana Waislamu ndio wanatumia jina Ishmaeli, ikiwa na maana majina haya tunayatoa kwenye vitabu, si kweli?
Ndivyo, lakini jina kama Rashid.
Rashid.
Eh.
Alafu lingine.
Nataka sasa unitafutie maana ya Rashid Kristo na Waislamu.
Sasa kuna majina mengine nyinyi mnapeana watoto bila kuangalia majina. Unaitwa mtoto anaitwa Hope, si kweli? Mwingine anaitwa Happy. Si wapo? Mwingine anaitwa Hope, mwingine anaitwa Happy. Hayo majina mliyatoa wapi? Kwanza wewe Recho, jina lako tukitafuta humo limo. Limo. Haya, utoe andiko. Sasa Recho, kuna majina mengine ni taabu kuwaita watoto katika Biblia. Mfano, mpe wewe nikuonyeshe kitu. Nisaidie kitabu kinaitwa Yohana Injili, anzia mstari 1, anzia mstari wa 40.
Yohana Injili
Mstari 1 mstari wa 40 inasemaje?
1 mstari wa 40 inasema hivi kama ilivyoandikwa: Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Iliandikwaje? Twende. Twende.
Huyo akamwona kwanza Simoni
Huyu akamuona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe, akamwambiaje?
ndugu yake mwenyewe, akamwambia, nimemwona Masihi, maana yake Kristo,
Nimemwona Masihi. Nani? Kumbe maana ya Masihi ni nani?
ni Kristo.
Teremka.
Akampeleka kwa Yesu,
Kuna mtu alichukua Petero akampeleka kwa Yesu.
naye Yesu
Alipofika kwa Yesu, Yesu akamtazama Petero akampima pima.
akamtazama akasema,
Yaani akamtazama Petro akampima Petro akasema,
wewe Simoni
wewe u Simioni mwana wa Yohana.
mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
Wewe Simioni mwana wa Yohane, kwanza utaitwa Kefa.
Tafsiri yake
Tafsiri ya Simioni au Kefa, tafsiri yake ni Petero.
Petro au jiwe,
Kumbe Petero maana yake nini?
ni jiwe,
Ukimwona mtu anaitwa Petro, anaitwa Petro kwa mujibu wa Yesu, hilo ni nini?
ni jiwe lenyewe.
Kuna majina mengine mkiitana, muangalie tafsiri yake nini. Petro jiwe, kwa mujibu wa Yesu. Mpe maiki. Umenielewa?
Nimesikia.
Sasa narudi kwako. Umesema dini yako inaitwaje?
Eh?
Dini yako umesema inaitwaje?
Mimi ni Mkristo katika dini la Pefa.
Pefa. Umeona ile jina? Pefa. Yaani inatoka kwa wazungu, si hata kwa Yesu, kwa wazungu. Pefa. Sasa kwanza, Mkristo ni mtu kama ulivyosema, mimi ni Mkristo. Bi maana mtu, dini hauna. Dini hauna. Hebu mtu huyo nikuonyeshe kitu. Nisaidie kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 4 mstari wake wa 7 inasemaje?
Timotheo wa kwanza,
4 mstari wake wa 7.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7 inasema hivi: bali hadithi za kizee
Mstari wake wa 7 inasema inasemaje? Kuna mambo tunaambiwa hapo,
zisizokuwa na za dini
tunaambiwa hadithi za kizee zisizokuwa za dini mfanyeje?
uzikatae,
Kumbe tukatae mambo yasiyokuwa ya nini, ikiwa na maana tufungamane na mambo yanayohusiana na nini.
ya dini na dini.
Nende Timotheo wa pili 2:6.
Timotheo wa pili inasema hivi, Timotheo wa pili 2:6 inasema hivi kama ilivyoandikwa, inasema yampasa mkulima
2:6 inasemaje? Twende 2:6. Soma. 2:6 Timotheo wa pili mwalimu. 6.
2:6, Timotheo wa pili iko hivyo mwalimu, yampasa
Inasemaje? Unasoma Timotheo wa pili 2:6.
Second Timothy 2
Hebu nenda 16.
niende 16,
2:16.
jiepushe na maneno yasiyo na maana
Ya nini? Ujiepushe na maneno yasiyo maana.
ambayo si ya dini.
Siyo ya dini. Hapa tunakatazwa na Biblia mambo ya wazee, mambo ya watu yasiyohusiana na dini, imani mbele ya Mwenyezi Mungu hayakubaliki. Inakuwa na maana kinachokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni imani inayofungamana na dini. Sasa wewe ukienda mbele ya Mungu hauna dini utaulizwa. Alafu cha kushangaza, kila mtu, kila umma utafufuliwa na mtume wake.
Wakati Yesu anafufuliwa, anaulizwa, wewe Yesu, watu wako wako wapi? Walikuwa imani gani? Yesu atawaambia walikuwa ni Waislamu. Achukua watu wako twende uzima wa milele. Wewe utabaki wapi? Utabaki wapi?
Kwa Kristo.
Kwa Ukristo. Kristo ambao nani kafundisha? Unampenda Yesu?
Nampenda.
Akisema kitu utaamini?
Nitaamini.
Haya, mpe huyo maiki tumuulize Yesu. Nisaidie 11:29 Mathayo.
21.
11:29 Mathayo.
11 29 kitabu cha Mathayo inasema, jitieni nira yangu,
29 Mathayo. Inasemaje? Yesu anasema jitieni tabia yangu.
mjifunze kwangu,
Kumbe Yesu anasema tujifunze kwa nani?
kwa kuwa mimi
Ni nani?
ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Alafu kumbe Yesu anataka tujifunze kwa nani?
Kwake Yesu.
Sasa tumuulize Yesu, wewe kama ulitaka tujifunze kwako, mafundisho yako ulikuwa unafundisha wapi? Si ni kweli?
Ndio.
Nisaidie 19:20 Yohane.
19:20 Yohane.
Yohane Injili inasemaje?
Yohane Injili 10 na ngapi?
Inasemaje? 19:20.
19:20.
Nasoma 18:20.
18:20.
Yohane Injili
Yohane Injili 18:20 nasema hivi: Yesu akamjibu,
20 inasemaje? Yesu akamjibu Pilato.
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi
Yesu alisema na ulimwengu waziwazi.
siku zote, nalifundisha katika sinagogi,
Yaani siku zote alizokuwa ulimwenguni. Kumbe siku zote alizokuwa Yesu ulimwenguni alifundisha wapi?
katika sinagogi,
Kumbe elimu ya Yesu alikuwa anafundisha katika jengo linaitwaje?
sinagogi.
Mike, mama yangu. Huyo ni Yesu ambaye umesema unamwamini. Si ni sawa eh? Sasa huyo ni dada yako eh? Haya, naye mpe kiti akae. Dada, eh? Kaa ukasubiri. Na wenyewe na subira eh? Haya, ngoja ngoja humiza matumbo. Haya, mpe maiki mama yake. Sasa Yesu mwenyewe anasema alikuwa anafundisha mambo yake, alikuwa anafundisha wapi? Umesikia ikisoma andiko?
Sikia vizuri.
Haya, mpe arudie. Rudia mwalimu.
Inasema 20.
18:20 Yohana inasema, Yesu akamjibu, mimi Yesu.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi
Yaani Yesu hakuficha lolote, alisema na ulimwengu wazi wazi, peupe kama tulivyosimama sisi
siku zote, siku zote nilifundisha katika sinagogi.
siku zote. Haya, mpe maiki. Kumbe siku zote maisha ya Yesu alifundisha wapi?
Sinagogi.
Katika sinagogi. Sinagogi inaweza kuwa shida na mimi na wewe kuelewa maana yake nini, kwa sababu sio neno la Kiswahili wala Kiingereza, ni neno la Kilatini. Tuwaulize waandishi wa Biblia, sinagogi maana yake nini? Nifungulie Biblia ukurasa wa 1229 fungu S inasemaje?
Inasema hivi, angalia hapa, tazama, sinagogi, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake. Haya, mpe maiki. Kumbe mambo ya Yesu alikuwa anafundisha katika sinagogi, na sinagogi Biblia inatuambia maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Wayahudi ni kabila la Kiyahudi. Huo msikiti ulijengwa katika kabila lao, wakaitwa Wayahudi. Yaani msikiti uliojengwa katikati ya Wayahudi, bi maana msikiti wa Wayahudi, lakini waliokuwa wanaingia ndani walikuwa na dini yao. Sasa Yesu anasema siku zote alikuwa anafundisha katika sinagogi, na sinagogi ni msikiti. Nikuulize swali, swali rahisi mama yangu, wewe ukimwona mtu anaingia msikitini dini gani?
Muislamu.
Bila shaka wanaoingia msikitini ni Waislamu, si ni sawa?
Naam.
Kwa hivyo Yesu kuingia msikitini, wewe ukiulizwa Yesu alivyokuwa akiingia msikitini alikuwa dini gani, utajibuje?
Alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu. Sasa wewe umesema Yesu akisema kitu utamwamini na utafuata. Unaonaje ukimfuata Yesu msikitini?
Wacha kwanza niulize swali hili.
Haya, uliza swali tumalize.
Katika sisi wa Kristo tunatumia Biblia na nyinyi mnatumia Biblia na Korani.
Mnatumia Biblia.
Sasa sijui ukinipea hii Korani niende nayo kwa Wakristo inaweza kubalika?
Sasa hiyo Qur'ani kwanza ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwa ajili ya watu wote, lakini walimwengu hawafahamu.
Kuna vitabu vinne tu peke yake ambavyo Mwenyezi Mungu kaviteremsha. Msomaji nisaidie Qur'ani 2:121. 2:121 inasemaje? 21 inasemaje?
2:21 inasema hivi kama ilivyoandikwa, audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
121 inasema hivi, wale katika ahli kitabu
Inasemaje? Wale katika ahli kitabu,
tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi,
Mwenyezi Mungu anasema aliteremsha kitabu cha kwanza kinaitwa Taurati na Injili na Zaburi.
Injili, Zaburi, wakakisoma.
Sasa kuna kitabu cha nne, kuna kitabu cha nne ambacho sasa kimekuja. Hivi vitabu vingine vilipewa watu mahususi, lakini kama wewe, kwa sababu ni vitabu vya Mungu, ilistahili uviamini. Ndio maana imani ya Muislamu katika nguzo sita za imani zinamruhusu Muislamu kuviamini vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, ikiwa na maana ya Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani yenyewe. Samama
Amesema narudi, kuna customer pale na jina, alafu anakuja.
Yeah. Sasa hivyo ni vitabu ambavyo tumeambiwa sisi Waislamu kuviamini, lakini Biblia, unaposikia neno Biblia, kwanza Biblia sio kitabu. Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Ndani ya Biblia ndio kuna vitabu. Ndio maana hutasikia mtu anakuambia fungua Biblia mlango fulani tusome. Lazima atakutuma ima kwa Taurati, Zaburi au Injili, bimaana imebeba vitabu. Sasa mzee alikuwa na neno wakati tunamsubiri mama ayasoma kwenye meza. Hebu kwanza, kuna vijana hapo wawili nimepata taarifa wanataka kuingia katika Uislamu, tusicheleweshe.
Karibu, mkuje
Wape viti hapo waingie katika Uislamu, alafu
mkae hapa.